Usisahau vitu hivi katika maisha yako. Ni tafakari muhimu sana kwenye maisha. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Maisha yana mambo mengi ya kutufundisha, lakini kuna mambo mawili usiyopaswa kuyasahau. Jambo la kwanza ambalo hupaswi kabisa kulisahau, kila kitu kinachotokea au unachokiona kimekutokea kwenye maisha yako kina sababu, na kila sababu huleta mabadiliko. Hakuna jambo linalotokea maishani bila sababu. Wakati mwingine mabadiliko huja kupitia maumivu, kupoteza, kushindwa au kukataliwa. Ingawa hatua hizo huumiza, mara nyingi ndizo zinazotuandaa kwa kiwango kingine cha maisha. Mungu anaweza kutumia majaribu au maumivu kukujenga, kukufundisha na kukupeleka kwenye kusudi lako. Usikate tamaa kwa sababu ya maumivu. Usikate tamaa kwa sababu ya maumivu ya leo. Yanaweza kuwa daraja la ushindi kesho. Kile kitabu cha Mwanzo 50:20 nasema hivi: ninyi mlikusudia kunidhuru, lakini Mungu alikusudia jambo hilo liwe jema. Huyu ni Yusufu. Ndugu zake walimdharau, ndugu zake walimwazia mambo mabaya, lakini Yusufu alitambua kwamba kila kitu kwenye maisha kina sababu, na ukijua kila kitu kina sababu inakusaidia unawaza positive, wazi negative, kiasi kwamba unampa nafasi Mungu kutimiza lile kusudi la hayo ambayo yamejitokeza kwenye maisha yako ambayo ni maumivu. Kwa hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, usisahau watu watatu katika safari ya maisha yako. Kuna watu watatu muhimu sana usiwasahau kwenye maisha yako. Mtu wa kwanza aliyekuingiza katika maumivu, usimkumbuke kwa chuki, bali kwa somo alilokuachia. Wakati mwingine maumivu ndiyo yanayomkomaza mtu, yanamfundisha busara, yanamrudisha mtu kwa Mungu. Adui yako anaweza kuwa mwalimu wa somo ambalo usingeweza jifunza darasani au mahali pengine popote. Mtu wa pili ambaye hutakiwi kabisa kumsahau katika maisha yako, aliyekusaidia wakati uko kwenye taabu au kwenye dhiki. Huyu ndiye anayestahili shukrani kwako. Mshukuru sana kwa sababu alikubali Mungu amtumie ili afanyike daraja kwenye maisha yako. Kwa hiyo hao watu wanaokushika mkono wakati huna kitu, kumbuka ni zawadi kutoka kwa Mungu. Usiwaache wala kuwasahau, hasa pale unapofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa waliona thamani yako wakati wengine waliona wewe si mtu, si kitu. Kwa hiyo usiwasahau.
Aina ya tatu, usisahau au usiwasahau watu wale waliokuacha katika shida, si kwa ajili ya kulipiza kisasi, bali kwa ajili ya kujifunza kwamba si kila anayekufurahia ndiye atakayesimama na wewe wakati wa shida au wakati wa dhoruba. Watu wanaondoka, lakini Mungu habadiliki, wala hakuachi, wala hawaachi wanaomtegemea. Kumbuka, kuna watu wanaokuja maishani kukubariki, wengine kukufundisha na wengine kukutengeneza. Usibebe chuki dhidi yao, bali beba hekima kutokana na kila tukio. Kama walikupiga, kama walikudharau, kama walikuwa wanataka kukushusha, wewe chukua somo, usiwachukie. Chukua kile unachopaswa kujifunza. Kumbuka, kila jambo lina kusudi. Chukua kila tukio, chukua somo, chukua somo, chukua somo, na hapo ndipo mabadiliko ya kweli yanaanza. Hitimishe namna hii. Maisha ni mwalimu anayefundisha kupitia matukio na watu. Kuna wanaokuumiza ili ukomae, wanaokusaidia ili ujifunze kushukuru, na kuna ambao wanakuacha ili ujifunze kumtegemea Mungu zaidi kuliko wanadamu. Mungu akujalie kuona kusudi ndani ya kila tukio kwenye maisha yako. Mungu akujalie kumshukuru kila wakati kwa msaada anaokupatia au kwa shule anayokupitisha. Mshukuru Mungu katika kila hatua ya maisha yako, kwa sababu kila tukio ndani yake kuna somo. Mungu akubariki sana. Nenda kafanikiwe.